Tena wasanii sasa ndio siulizi.
Acha basi. Kumbe matajiri wako kanda ya ziwa.
Matajiri wako kule wanatia mzigo huku.
Kwa hiyo unataka kuniambia Mwijaku unamwambia nini hapa?
Sana wanasema na gorofa na magari mengine. Sasa angekuwa anakaa kule angejenga kabisa. Sasa niseme mall. Nisema sisi kidogo ni watu ambao tunaogopa sana kuonesha mafanikio haraka, watu wa kanda ya ziwa. Na ndio maana nakwambia nimekuja kuwa msemaji wao ili niwaoneshe watu. Kuna baadhi ya clip na postigi kwa lazima, hawapendi, ila analazimisha. Na nikilazimisha akipiga simu naambia hamna, sitaki. Inaishia hivyo. Kuna vitu kabisa unaambia usiposti hapo, lakini vinaondoka ili watu waone waheshimu. Kuna magari hapo mengi kule, kuna majumba yako pale. Ni siku nikisema niwaoneshe, subiri siku nivurugwe, niamke siko sawa, nitaposti kila kitu hapo, mtashangaa. Utajikuta hata wakurugenzi unawaona huku Dar es Salaam ni wana matajiri zao kanda ya ziwa. Utajikuta maduka makubwa unaona Dar es Salaam, mabosi wapo kanda ya ziwa, kampuni nyingi unaweza kukuta wadhamini wako kanda ya ziwa.
Kwa hiyo watu wanakuwa kama kivuli hapa.
Kivuli na mara nyingi sana nikutolee kodi. Kuna watu wanaweza kukuaibishia hapa.
Nitolee kodi.
Mnatuacha hapa.
Nipe kidogo.
Tena wasanii sasa ndio siulizi.
Acha basi. Kumbe matajiri wako kanda ya ziwa.
Matajiri wako kule wanatia mzigo huku.
Kwa hiyo wasanii kumbe watu wa maarufu wanatuigizia tu.
Yaani unajua uzuri watu wa kanda ya ziwa bana, wenyewe unachowapendea, unaweza kufanya nao kazi mwaka mzima bila mdomo sababu hajui media. Za tajiri naomba mzigo, nakupa pesa, nakupa pesa. Hakuna media ya kumfuata. Ya kumfuata kuchokonoa chokonoa kujua. Na wao hawana ile kujiweka mbele kwamba mimi namdhamini msanii fulani, hawanaga hizo. Kwa hiyo ni vigumu, ni vizuri mtu kutamba Dar es Salaam kwa mimi ndo boss, ndo boss, sababu boss wake kabisa hajui mambo ya media. Na hawezi kujitokeza. So ndio maana watu wa huku wanavimba sana, lakini mabosi wako kule. Mimi nawajua kabisa.
Hebu tajie mmoja.
Siwezi kutaja kulingana na brand tunajitengenezea watu wa kanda ya ziwa, watu ambao tunawaka.
Kumbe wanatufanya tunaonekana tumefeli maisha, kumbe matajiri wako huko.
Wapo huko. Mimi natamani uje siku moja.